Ilikuwa ni kupata ukombozi, na kazi hii walimtumia Masia. Sasa wakawa wanaeleza kwamba huyo Masia akifika, bwana ni kivumbi, hata kubaliana na hawa wakoloni, ataunda jeshi kupigana nao hawa. Baada ya hapo kutakuwa na ufalme mkubwa sana atakaotengeneza, ufalme mkubwa utafanyia hapa Yerusalemu, makao yake makuu. Ndio mazingira yakawa yanakwenda huko namna hiyo. Huyu Masia sasa, unajua watu wasipoelewa kitu inakuja mpaka wanaita visasili. Visasili ni maelezo yanayotokea kuelezea kitu kigumu kigumu, ndio kisasili, myths zinatokea katika mazingira kama hayo, yaani katika mazingira ya watu kutokuelewa vitu vizuri. Kwa mfano anasema, kwa nini mbuzi ana mkia mfupi? Basi kwa sababu watu wengi hatuelewi, ndio inakuja hapa, najua ni kwa sababu wanyama walikuwa wanagawiwa mikia mirefu. Sasa mikia ile alikuwa anagawa mjomba wake mbuzi. Sasa mbuzi akasema, mikia sana anagawa mjomba, basi akawa aendi. Wanyama wengine wanaenda anapata mikia mirefu, anapata mikia mirefu. Yeye mpwa wa mjomba yule anagawa mikia yule, anakaa kati. Mwishoni anaenda, mjomba nipe mkia. Mbona nilichelewa? Imbaki mkia huu mfupi. Basi ndio huo huo nipe. Ndio kisasili hicho. Mikia alikuwa anagawa mjomba wake mbuzi. Sasa kuhusu Yesu hapa na Masia walikuwa na mambo chungu mzima, na mpaka watu wakatoka wakaenda kukaa huko Qumran huko. Watu wakaa Qumran wakawa wanafanya mazoezi jinsi yule Masia atakapofika, atakapopambana na watu, kwamba atakuwa yeye kamanda, anachaji namna hii, sisi tungali huko. Kwa hiyo anafanya mazoezi ya kupigana na wakimweka Masia wa kivuli pale. Jioni wanakwenda kufanya karamu na Masia, wanatengeneza meza kubwa, wanaweka na kiti pale kwamba atakaa Masia hapa, mimi nitakaa hapa, na huko Qumran jumuiya kabisa ilikuwa mazingira hivyo, mambo mengi. Kwa hiyo kutokana na visasili, kutokana mpaka watu wakababaika. Kwa mfano hata Yohane Mbatizaji, Yohane Mbatizaji alifaulu kumtambua Yesu Kristo angali kwenye mimba, lakini alipokuwa anafanya mambo yake haendani na kile wanachosema watu kwamba Masia atakuwa mkali, hata wale wenye dhambi hatakubaliana nao, atawavunja na vichwa. Na ndio maana hata yeye akachanganyikiwa, akawatuma wanafunzi wake, jamani, msikie habari za mtu, kamuulizeni kama ndio yeye. Unaona sasa, mpaka mtu ambaye alianza na uelewa mzuri mpaka anachanganyikiwa, mpaka anatuma watu wakaulize kwa Yesu. Ndio Yesu anamwambia, kamwambieni Yohane, mnayoyaona hapa ndio ya Masia wa kweli, sio hizo picha mlizojenga jenga nyinyi. Mimi naponya watu hapa, wagonjwa wanapona hapa, pepo naondoa hapa, nahubiria watu hapa habari njema. Ndio kazi za Masia. Kwa hiyo hawa wana udhalili wa kutomuelewa Yesu Kristo, mpaka anajaribu kuwafundisha wanamkataa, ndio wakawa wanabishana. Sasa ndio yeye. Wengine wanasema hapana, sio yeye. Kama yeye mbona tuna atatokeaje Galilaya wakati yeye tunamtegemea atatoka Bethlehemu? Naona bado wanabishana hapa, na Yesu Kristo kweli hapa amewachanganya. Amezaliwa Bethlehemu, lakini swala hili la kwenda kukaa Nazareti hili ikawachanganya sana Wayahudi. Wanamtegemea toke Bethlehemu, inakuwaje toke Nazareti Galilaya? Kumbe kuna familia ilikwenda kwa sababu ya kumkimbia mtu mbaya. Hii nchi ilikuwa inatawaliwa kwanza na Herode Mkubwa. Herode Mkubwa alijipatia utawala kwa mbinu zake. Herode Mkubwa hakuwa Myahudi, ila ni mjanja wa kisiasa. Waliokuwa wanatawala nchi ile ya Uyahudi wakati ule walikuwa wanaitwa Makabayo, baada ya kuwashinda Wagiriki. Herode Mkubwa alikwenda kujiunganisha na Wamakabayo kwa kuoa, akamwoa dada moja anaitwa Mariane.
Akawa yuko yuko tu. Sasa Warumi walipotaka kuanzisha mtawala wa watu kuwatawala wenzao, indirect rule, pale Herode mkubwa akaona nafasi pale, akaenda Roma, akawaambia Warumi, mnamtafuta mtu wa kuwatawala Wayahudi, mimi natosha. Wayahudi waliposikia Herode amekwenda kuomba ufalme kule, wakatuma jopo la kwenda kumkataa. Wakaenda kule wakamwambia, huyo mtu alikuja kuomba ufalme hapo sio jamaa yetu, msimpe ufalme. Sijui akacheza kete gani bwana, akaupata ufalme. Alipopata ufalme, ni yale mnayosikia katika Biblia. Alipopata ufalme, ufalme aliopata mwenyewe kwa ujanja wake, baada ya Wayahudi kumkataa, ndio akawa mkatili. Kuulinda ufalme wake, kuulinda ufalme wake ameupata mwenyewe kwa maarifa yake, na nao watawala ndio wale wale waliomkataa, ndio akawa mkatili. Ndio maana mamajusi walipopotea njia wakaenda kumuuliza yeye, alishtuka. Mnasemaje? Kuna mfalme amezaliwa? Basi akawaita wakubwa, njoni muhakikishe. Hao wanasema kwamba kuna mfalme sio kazaliwa huku kwetu. Wakafungua vitabu za ni kweli anazaliwa Bethlehem. Akasema basi sawa, nendeni mkamwangalie. Mkienda kumwangalia mje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Kumbe yeye ana mpango kwenda kumsokotoa. Naona huyu mtu anaogopa mpaka mtoto. Yaani angekaa tu huyu mtoto mpaka akue awe mfalme saa ngapi? Mimi sitakuwa nimekufa. Lakini hapana, anaogopa. Anasema hiyo takataka ni ya kuondoa hiyo. Kwa hiyo anasema kama mnafiki tu, anawaambia mamajusi, nendeni mkamwangalie, muje mniambie hapa. Na mimi nikamwabudu. Mamajusi walipofika kule kwenda kumwangalia, wamemwona kweli. Malaika kaja akawaonya kwamba nyinyi msirudi kule kwa Herode, Herode mtu mbaya. Kiswahili cha mitaani huko kinasema hivi, hao mamajusi waliambiwa, nyinyi mliingia choo cha kike, msirudie huko. Na kweli wakarudia upande mwingine. Waliporudia upande wa pili wa nchi yao hiyo, ndio Herode akakaa, sasa wamenidanganya, hawanijui mimi, na wasubiri hapa hajafika. Sasa mimi najua jawabu lake. Jawabu lake nitaenda kufyeka pale wote watoto wa miaka 2 na kwenda chini. Huyo alisema mfalme wao, piga huo atakuwa ndani yao. Ndio akaenda kufanya kile kitendo cha kuwaua wale watoto tunawakumbuka kama mashahidi hapa. Kumbe wakati ule ndoto za wakati ule zimemfahamisha kitu cha maana Yusufu, na Yusufu amekimbilia Misri. Sasa alipokufa Herode, nchi ile ikagawanywa katika vipande vinne kwa ajili ya watoto wake. Herode mdogo anaitwa Herode Antipas, Arkelao na Filipo na Aristobulus. Wamegawiwa vipande vidogo vidogo. Huku kusini huko amepewa Arkelao. Arkelao ni katili kuliko baba yake. Katikati hapo Samaria pale Galilaya amepewa mtu wa maraha tu, ndio Herode Antipas. Yeye mambo ya kumwagilia moyo tu. Naona watoto wanavyotofautiana, baba mmoja lakini watoto tofauti. Huyu Herode Antipas mtu wa maraha tu. Kaskazini huko amepewa huyo Filipo. Filipo mtu wa kuzubaazubaa hivi, lakini ameoa mke mzuri. Arkelao yuko mashariki huko, huyo msahau kwanza. Hawa watoto kutokana na vitambi vyao. Huyu Arkelao ndio aliyefanya familia isikae Bethlehem. Imerudi familia takatifu kutoka Misri. Walipouliza yule Herode amekufa ndio, lakini nchi imegawanywa katika vipande vinne, wamepewa watoto wao, watoto wake. Huyu anayetawala huyo anaitwa Arkelao, katili huyo. Ndio familia ikasema huko hatuwezi kukaa, kwenda kukaa Nazareti. Hapo ndio Wayahudi walipoanza kupotezwa hapo. Mtu aliyezaliwa huku atatokeaje Galilaya? Hapo alipopotezwa. Galilaya kule wamekaa katika eneo la mtu wa maraha tu, huyo Filipo, huyo Herode Antipas. Herode Antipas ni mtu wa maraha tu, na maraha kweli, mtu wa kumwagilia moyo kweli. Alichofanya alipokwenda Roma kule, akakutana na mke wa kaka yake, mke mzuri, kaka mwenyewe zuba zuba tu. Akazungumza naye yule dada akakubali, ndio Kufanya naye maraha Galilaya. Ndio kesi aliyoingilia nani? Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji akaenda kumwambia Herode Antipas, wewe Herode Antipas, wewe ulichofanya ni kitu gani? Kaka yako ndio hivyo kweli. Lakini kwa nini unamchukulia mke wake? Ungemsubiri akafa, alafu ukaingia kwa gia ya kumrithi mke. Sasa wewe mwenyewe anatazama kabisa na kupumua, wewe ndio unamchukua. Unajua hili jambo baya. Herode Antipas anasema, wewe umeingia katika 18 zangu wewe. Ingia ndani. Ndio akaingizwa ndani Yohane Mbatizaji anafungwa kwa sababu ya kumkemea mtoto wa Herode mkubwa. Ameonywa katika mambo yake ya maraha. Naona jamaa maraha. Siku moja akajifanyia sikukuu ya kuzaliwa kwake. Alipokuja pale kwa sababu ya raha, amekuja mtoto kumkuta wa yule dada anayekaa naye yule. Akacheza pale ngoma gani sijui ngoma gani iliyomfurahisha sana. Jamaa akasema, kwa kweli binti ulivyonifurahisha, ukiomba chochote hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Yaani ile robo ile yuko tayari kuikata tena ampatie huyo binti. Binti naye kwa kuwa hajui mambo ya dunia hii akaenda kumuuliza mama yake, mama, mfalme kacheka kule, niombe nini? Amesema unaweza kuomba chochote. Mama yake akamwambia, wewe usiombe kitu kikubwa, ufalme tunafaulu, tunakaa hapa mimi na yeye tunakula na wewe umo. Kaombe kichwa cha Yohane Mbatizaji, anatutilia kiwingu kwa maisha yetu mimi na baba yako. Ndio binti yule anapokwenda kuomba kichwa cha Yohane Mbatizaji, na inatolewa kweli kama zawadi. Na Yesu Kristo alianza kazi baada ya Yohane Mbatizaji kukatwa kichwa. Sasa yeye kadiri ya Wayahudi, sasa kama ingekuwa Masia wa kweli, angekuwa sasa wale waliomkata kichwa Yohane Mbatizaji labda ndio angewalipizia kisasi, akawabonda wale wote wale wenye dhambi wale, badala yake anakula nao, anafanya nini? Kwa kweli Wayahudi wakachanganyikiwa kabisa na habari za Yesu Kristo kwamba huyu ndio Masia huyu, wakachanganyikiwa kabisa. Ndio maana mpaka leo anasema Masia hajafika. Hajafika. Aliyefika huyu akahubiri toka. Eti akawa anakula na watoza ushuru. Huyu ambaye hakuunda jeshi lolote huyu wala ufalme wowote, toa. Ndio Wayahudi ndio mpaka hivyo. Ndio maana Ijumaa Kuu tutawaombea Wayahudi, tuwaombe Wayahudi. Ndio hiyo kesi hapa, wamepoteana na Yesu. Yesu amekwenda hivyo, wao wamekwenda kwingine, na mpaka leo wanamsubiri Yesu mpaka leo. Yerusalemu ukienda watakuonesha uwanja unaosema hapa atafika Masia kwa kwao huyo, atafika hapa na atakuanzisha kampeni zake za ukombozi kuanzia hapa, bonde la Yehoshafati lile. Na Wayahudi wanapenda sana kuzikwa hapa mpaka leo hivyo, kwamba akifika Masia tu atapoitisha mkutano waamkie pale pale washiriki ule mkutano, kazi ianze pamoja na wao mpaka leo. Na kwa kuwa mahali pale ni madogo, masista wapendwa na wote mliopo hapa, kupata mahali pa kuzikwa pana gharama kweli kweli. Ili uzikwe katika uwanja ule lazima utoe dola 12,500, hela ambazo karibu ni milioni karibu 30 hizo nakimbia. Na sasa pale kwa watu wengi wanakufa wapi wapi, wanataka kuzikwa pale na mahali penyewe padogo, sheria imekuja sasa kwamba pale huwezi kukaa kaburini zaidi ya miaka 3. Ukikaa kaburini pale ndani ya miaka 3, Masia hajafika, jamaa zako wakufukue pale, azikwe mtu mwingine. Kwa hiyo Yerusalemu pamejaa mifupa ya watu katika nyumba za watu. Kazi inaendelea. Kwa hiyo kupoteana huku sio kudogo, huku kupoteana ni kukubwa mpaka leo. Sasa aliyekuwa anajaribu kuwanyoosha ambaye huyu Nikodemo kwamba wewe ni kulikuwa watu wametumwa, jamani, mkamkamate Yesu huko. Walipofika pale wakamkuta Yesu anahubiri vizuri vizuri kabisa, wanashindwa kumkamata. Wakarudi, mbona mjamleta? Yule anavyosema vizuri. Haya, na nyinyi ndio mmekuwa wanafunzi wake, unaona ugomvi huo. Mmekuwa wanafunzi wake, mmeshindwa kumkamata. Haya, nakuja mzee Nikodemo. Mzee Nikodemo asema, jamani, sisi tunamshambulia Yesu. Yesu wenyewe hata kumsikiliza kwenyewe hatujampa muda mkubwa. Tunamhukumu tu mtu.
Bila kumsikiliza vizuri. Hiyo ni desturi ya Kiyahudi kweli, ni ustaarabu wetu, na yeye wanamrukia. Wanamrukia na wewe koma kabisa. Koma kabisa. Wewe usimsome mwenzetu, tafuta kwenye vitabu kama utaona mahali popote imeandikwa kwamba Yesu atatoka au Masia atatoka Galilaya. Wanamnyamazisha mpaka mtu anataka kuwafundisha. Wanamtumia Yesu watu waende kumkamata. Hawa wako katika udhalili mkubwa, wanamhitaji mkombozi, lakini hawana nafasi kwa mafundisho yao wanayopeana, kwa mambo yao wanayofanya na imani yao waliyoshikilia ambayo ni nje kabisa ya Masia wa kweli. Watu dhalili hao, kupona kwake bado. Ndio maana tunaendelea kuwaombea. Katika somo la kwanza umesikia Yeremia. Yeremia anawafundisha watu, lakini anapofundisha watu pale, watu wanakasirika, wanataka kumuua, wanafanya mashauri, tumuue huyu mtu, anatukemea kemea sisi. Yeye anachofanya ni kukimbilia kwa Mungu. Mungu umenituma mimi, nashambuliwa, mimi natafutwa, ninachoeleza akiendi. Mungu alimwambia siku moja Yeremia, kama ndio hivyo, wewe vaa gunia alafu upite kutembea, waambie watu wafanye toba ili waweze kusikiliza. Alifanya katokea nini? Yeye amevaa gunia ili kuwafundisha Wayahudi watubu. Watu badala ya kupokea mafundisho yale na kutafsiri mavazi ya gunia, wakaenda kuchonga wimbo huko, wakaona mwimba kwenye ngoma. Sasa Yeremia, mpaka Yeremia akasema, basi Mungu umenidanganya mimi, nimedanganyika, umenivisha gunia hapa mimi, matokeo yake ni watu wananiimba wimbo tu hapo. Haya ni masikitiko ambayo aliyafanya, na ukienda kusoma katika Injili kitabu chake unaweza kukuta mahala ambapo Yeremia anasema, kwa kweli kazi ninayofanya mimi ni ngumu, ya kuwahubiria hawa watu wanaonicheka mimi, afadhali nisingezaliwa. Na siku hiyo anasema afadhali tumbo la mama siku ya kuzaliwa singefunguka, mimi nikafia humo tumboni mwake. Kwa nini mimi nilizaliwa? Na kwa uchungu sasa analeta maneno ya uchungu kweli, anasema mtu yule kwanza, ile siku ile niliyozaliwa mimi ilaaniwe, ile siku isiyo na baraka. Alafu sio hivyo tu, na hata yule mtu aliyetoka kule nilikozaliwa mimi akaenda kumwambia baba kwamba amezaliwa mtoto wa kiume, mtu yule naye apate laana yule. Uchungu, uchungu wa kazi ngumu. Lakini mwishoni alielewa vizuri, akajiweka katika mikono. Udhalili wake ulikuwa hapo katikati mwingi tu. Yeremia akajiweka katika mikono ya Mungu, akavuka. Sasa sisi ndio hivyo. Yesu Kristo sisi tumefundishwa jamani. Kama ni makatekista tumefundishwa, kama ni maseminari tumefundishwa, kama ni masista tumefundishwa habari za Yesu Kristo, mapadre ndio zaidi zaidi. Naona? Lakini nafikiri mpaka tunaitana hapa, mpaka tunakutana hapa, udhalili ule upo. Katika kumuelewa, wakati mwingine tunamuelewa vizuri, wakati mwingine tunamuelewa hivi, wakati basi sisi tupo wakati mwingine kama Yeremia, wakati mwingine tunazimwazimwa kama Nikodemo, wakati mwingine tupo kama tuko katika hatari kama Yohane Mbatizaji, wakati mwingine ni katika kuchanganyikiwa, yani ndio tulivyo, ni udhalili. Sasa leo hapo tumekaa sijui masaa mangapi tunazungumza hapo, tunasema turudi nyumbani na ari. Tumemuomba Yesu Kristo, tumemropokea, tumemueleza rekodi zetu za ovyo na nini tumemueleza. Sasa turudi, nimesema turudi tungali na ari, turudi tungali tumebadilika. Mazingira huko itakuwa yabadilika, lakini tubadilike sisi. Basi hilo ndio jambo la mwisho. Kama ni kupeana mawaidha hapa, tupeane hilo la kubadilika. Mazingira ya kazi ni yale yale, tunaendelea. Kazi lazima tuichape. Tutasema sasa sio kwa mazungumzo ya kisiasa, tutasema kazi iendelee ya kwetu ya utume, tunamaanisha hapa. Sasa ndugu zangu, ili tukaifanya hiyo kazi vizuri na tunapoagana hapa, niwaeleze mambo mawili tu ambayo yanaleta kasoro kwetu. Jambo la kwanza, Ni kujali sana mazingira, kwamba labda mazingira sijui yakae namna gani ili sisi tuendelee kuchapa kazi kwa raha. Hapana, tumesema hilo tusilitegemee. Yesu Kristo kwanza tusaishe katika hilo. Mazingira yetu ya kufanya kazi ni haya haya, ila kila mtu akafanye kitu. Mazingira ni haya haya, badilika wewe ili mazingira hayo uyabadilishe. Usisubiri mwaka fulani ambapo mazingira yote yatakaa vizuri, watu wanakupigia vigelegele tu, kila unachosema ni ndio. Hapana, mazingira hayo hayatatokea hata siku moja. Hayatatokea kwako wewe katekista, wala hayatatokea kwa padre, wala hayatatokea kwa sister. Mazingira safi namna hiyo hayatatokea, na kama unayasubiri, huo ni utopia, utachelewa. Hapo usisubiri mazingira yajichonge yawe namna gani. Na ya mwisho, amua tu ufanye kazi basi. Hayo mambo mawili, usisubiri mazingira yajibadilishe ili wewe ufanye kazi kwa raha, na wala usichelewechelewe, amua tu kufanya kazi. Sasa mimi ni mwalimu, ninapenda sana mifano. Mfano wa jambo hili la kwanza ni wa mama mmoja hivi. Mama yule katika parokia fulani, sijui ya wapi, kutokana na mambo mbalimbali, tabia za paroko, sijui za nini za nini za nini, sijui na madhehebu mbalimbali kushambulia pale na nini, Wakristo wakaanza kupungua na kanisani wakaanza kupungua pungua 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 watu. Anajaribu kuwaita watu hawaendi, watu hawaendi, wanapungua kabisa, watu pungua kabisa. Kanisa likadorora, na kama ni dorora hivi, maana hata michango nayo imepungua, nguvu ya kanisa ya kujenga kitu kipya haipo. Mama mmoja akasema, kwa kweli mimi nimebatizwa na mimi nimetumwa. Niliona huko chini imeandikwa hiyo. Nimebatizwa, nimetumwa. Haya, akatafakari akasema, basi na mimi ngoja nichangie nifanye kitu. Mimi sio padre, mimi si nini, niko peke yangu, lakini ngoja na mimi nichangie. Wazo lake likawa kwa sasa kuzungumza na vijana. Akawa anakwenda kwa vijana, vijana, twendeni kanisani na kusali, nafaa msali mngali vijana, msisubiri uzee. Kuomba ombeni sasa. Kama mnataka kuoa muoe sasa, mkae vizuri na ndoa zenu kwa muda mrefu. Msisubiri mnazeeka ndio mnaomba kuoa, sio kufanya nini, au sio mnaomba mpate. Hapana, ombeni sasa, msali sasa na Mungu awatunze tangu mngali vijana. Kumbukeni Mungu. Basi kwa kweli wale vijana wanamsikiliza. Akampata mmoja aja naye kanisani. Kila siku anapoenda kanisani anamchukua anaenda naye. Baadaye amempata na kijana mwingine wawili. Baadaye akapata mwingine akawa watatu. Kaenda hivyo kaenda hivyo akapata mpaka vijana watano. Alipopata vijana watano akasema ngoja nitengenezee shughuli fulani ya kuwaweka pamoja hawa. Akaanzisha kwaya. Kwanza kwaya ile ndogo tu ya watu wake watano kama masista wanavyokaa wa mbele hapo. Kwaya ile. Yeye mwenyewe anakaa hapo wa sita. Wanaimba, wanaimba, wanaimba. Bahati nzuri wale vijana wanaimba vizuri. Akawa anaendelea kuongezea watu, kuongezea watu mpaka akafika wanakwaya kama 15. Walipofika wanakwaya 15, wakasema jamani, tunaomba msaada. Akaomba pale, akanunua na kinanda. Aliponunua na kinanda, wakamtafuta na mtiribu yule na wa kufundisha nyimbo. Kwaya ikaanza kuinuka. Kwaya ikaanza sasa kupendeza, wanaimba vizuri. Na watu sasa kwa sababu wanaimba vizuri, wakaanza kuvutika na kuja kanisani, wanakuja kanisani, wanakuja kanisani, wanakuja kanisani. Watu wakawachangia tena. Kwaya ikawa na uwezo sasa wa kufanya shooting huko na kurekodi nyimbo na nini. Kwaya ikaanza kuvuta watu. Kwaya zingine zinatembelea kwaya hii na kwaya inatembelea huko. Kanisa likaanza kufurika watu. Na kufurika watu, maana michango ikarudi. Ilipoanza kurudi michango pale, kanisa likawa na nguvu sasa, naanza kujenga na chekechea, sijui na nini, na kukarabati kanisa na nini. Kwaya inaendelea tu. Sasa jamani, mambo duniani yapo. Akaanza mwanakwaya mmoja. Mwanakwaya yule akamwambia mwanakwaya mwenzake, sasa dada, najua tunapoimba tunaimba vizuri tu, lakini huyu mama huyu Sauti yake si nzuri, inachafua nyimbo zetu. Wewe mwenzako ukisikiliza unaionaje? Si unaona kwaruza kwaruza hivi? Ile sauti wala haijulikani kama sauti ya pili wala ya tatu, yaani haijulikani tu. Sasa tufanyeje? Huyu dawa yake atimuliwe, asiwepo kwenye kwaya hii. Jambo lile likaenea kati ya wanakwaya kwamba huyu mama anachafua nyimbo, sababu ana umri mkubwa na sauti anayoimbia ile haijulikani vizuri. Ndio akamwambia yule anayeongoza kwaya yao yule, njoo, sisi tuna tatizo. Tatizo gani sasa? Yule mama yule anachafua nyimbo zetu. Wewe ukisikiliza kwa mbali unasikia kitu fulani kina ngoroma ngoroma, sauti yake yule. Sasa mfukuze yule. Yule kaka yule akaogopa, akamwendea katekista. Katekista, wanakwaya wana tatizo. Tatizo gani? Sasa tatizo lao, yule mama yule anachafua nyimbo zao. Nyimbo zile ukizisikiliza ni nzuri kweli kweli, lakini mama yule ana sauti yake pale inakuja pale ina ngoroma ngoroma yule, kwa kweli tusaidie katekista, fukuze yule mtu. Katekista akaona hii kazi, kafikiria amfukuze kweli huyu mama huyu, na kwa yenyewe imetoka katika wazo lake yeye mwenyewe. Katekista akaogopa, akamwendea paroko. Paroko, wanakwaya wana tatizo. Tatizo gani? Sema tatizo lao yule mama yule. Efanya nini mama? Asema mama anachafua nyimbo. Hata wewe paroko ukisikiliza zile nyimbo usikie zina tatizo fulani hivi. Ndio yule mama. Sasa wanaomba sana wasaidie. Kwani wenyewe mmeshindwa? Sisi tumeshindwa. Wewe si paroko? Paroko akasema sawa, nitafanya hiyo kazi mimi. Haya, nitafanya mimi kazi mimi. Haya. Akamtumia ujumbe mama yule. Mama nakuhitaji ofisini kwangu. Paroko huyo sasa. Sio alimwambia Jumatano, sio Alhamisi, sio siku gani. Mama akapata mwaliko paroko. Akaenda. Baba, nimekuja. Nisikie kuna mwaliko huko. Ninahitajika hapa ofisini ndio nimekuja. Asema ndio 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 umefika mama. Kwa kweli ndio ndio umefika. Sasa sikiliza. Wanakwaya wana tatizo na wewe. Kwa kweli sauti yako inachafua nyimbo zao. Wale vijana ibidi uache peke yao. Na kweli ukisikiliza zile nyimbo mama unachafua sauti yako usikilize, yani ijulikane. Kwa mamlaka niliyopata ya uparoko na kufukuza kwenye kwaya. Baba paroko, unanifukuza mimi sababu hiyo tu. Wewe unaiona ndogo hiyo? Kubali utii. Mama kauliza, baba paroko, kwani watu waliokuja kunishtaki mimi kwako wangapi baba? Akasema, watu wengi wanapata kama 6 hivi. Mama akakaki akasema, sasa sikiliza baba paroko, mimi wamenijia watu 30 wamesema paroko wetu ajui kuhubiri. Paroko akawa mdogo kama pilitu. Hapa ni mwenyewe hesabu za kubwa kuliko. Hesabu za kubwa kuliko 6 kwa 30. Mama akajua hapa sasa nimemweza. Akasimama mama yule akasema, baba paroko, acha kusikiliza maneno ya watu, tuitende kazi ya Mungu. Kwa hiyo jamani, ndio hilo la kwanza. Tuende huko tufanye ubunifu wowote ule.
Tuache kusikiliza maneno, tuitende kazi ya nani? Popote ulipo wewe ndio unaotukaniwa. Sasa mwongo huu ni wewe, usijilinganishe na kina Agustino na nani na nani. Hapana, washakufa. Sasa hivi zamu yako. Usijione mdogo, usijione dhalili, usijione nini. Hata kama Yesu mwelewi vizuri, wewe pasua tu. Acha kusikiliza maneno ya watu, tuitende kazi ya nani? Kama uko kwenye kwaya unangoroma, wewe nenda. Anayesikiliza ni Mungu. Iba nafasi yako. Fungua macho, ya kutenda viko vingi duniani, na nafasi ya masista na makatekista na nani ziko, hazizibiki, hazizibiki, hazizibiki. Na ndio maana hatutoshi, ndio maana hatutoshi kwa sababu nafasi zetu zipo. Wewe fikiria kama sisi sote hapa, sote hapa, ngoja niwaulize swali. Jimboni Tabora miito inatosha haitoshi? Haitoshi. Sote hapa hatutoshi. Hatutoshi kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni watu wema. Fikiria sisi tungekuwa majambazi kwa ajili ya mkoa wa Tabora, tusingetosha sisi? Eti majambazi tunatumia risasi za moto, tusingetosha Tabora? Hata Tanzania tusingetosha sisi, tusingetosha. Lakini hatutosha sababu sisi watu wema. Unaona? Ndio hiyo tu. Tuwe 100, tuwe 50, tuwe 500, hatutosha sababu ya wema. Tungekuwa wabaya sisi tungetosha. Basi wewe unatosha hapo ulipo, timsha kazi. Watu wakuone, wafurahi, wamfuate Mungu, wamfahamu. Wakati huo unakumbuka kwamba umepanda juu na makalio yako yanaonekana. Kwa hiyo usisahau. Kwa hiyo ya kwanza tukafanye kazi. Ya pili tuamue tu. Tuamue tu. Tunajaribu kueleweshana mambo mengi sana. Seminarini tunaeleweshana, wapi tunaeleweshana, kwenye nyumba zetu tunaeleweshana, lakini dawa iliyopo ni kuamua tu, kuifanya hiyo kazi, kuamua tu. Sasa hapa ndio natoa mfano wangu wa mwisho, labda utaweza kuwafundisheni kitu. Mahala pamoja alikuwepo mama mmoja, sio mama, baba mmoja, mlevi, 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 mlevi kweli. Siku nyingine sababu ya kulewa wanamwokota kwenye mtaro. Siku nyingine anarudi nyumbani bila nguo. Siku nyingine amejitapikia mwenyewe, aone aibu, anaendelea tu. Anajaribu kuonywa, anaambia achana na mimi wewe, kwani mimi hela naomba kwenu? Hela natafuta mwenyewe na kunywa hela ya kwangu mimi, mniona mimi nawategemea nyinyi. Anaonywa, acheni, acheni. Basi akawa anaendelea. Aibu akawa anaona jamaa zake. Jamaa zake kweli, jamaa yetu kweli, mbona anatufedhesha namna hiyo? Basi jamaa zake wakasema basi tusikate tamaa, ngoja tumsaidie jamaa yetu. Wakasema tufanyeje? Tumuite jamaa yetu tumuonye. Wakaalika watu, jamani njoo. Wakamwambia na mwenyewe, sisi tunakutaka Jumamosi fulani tukae tuzungumze na wewe. Akafika. Jamaa wamefika, sijui mkoa kama kwenu ametoka Igunga, ametoka wapi, ametoka wapi, ametoka wapi. Wazee na wadogo wakafika pale, wakaweka vikao. Wakao yule mwenyewe amekaa pale, akamwambia wewe acha kunywa pombe. Sisi jamaa zako tunapata aibu, tunapata aibu wenzako. Wewe mwenyewe hujali, lakini acha pombe. Yeye amekaa hivi. Mpaka watoto wadogo wanamuonya, acha pombe wewe. Wewe pombe acha hiyo. Watu wenye busara wamemuonya, haulizi swali wala macho hainui. Kikao kimechukua masaa, amemwagikana pale. Alipotoka yeye akaenda nyumbani kwake, akaenda kukaa mwenyewe, anatafakari, nimeonywa mimi na wazee, mpaka watoto wadogo wamenionya mimi, mbona hii aibu?
Basi ngoja pombe nitaacha. Siku ya kwanza amekaa ndani, tafakari sana. Siku ya pili amekaa ndani. Siku ya tatu amekaa ndani. Siku ya nne amekaa mpaka jioni. Akasema ngoja kwanza nitembee kidogo. Akatoka. Atembea. Atembea. Akapita karibu na kilabu kile. Wenzake wakamuona. Wewe fulani fulani bwana, vipi wewe? Mbona tumekumisi sana? Akasema huko mimi sifiki huko. Huko mimi sifiki huko. Nini sasa wewe mimi walivyonionya watu? Wapi? Sikula. Basi njoo tusimulie. Njoo tusimulie. Akaenda. Akasema watu wamenionya. Wamenionya kweli mpaka watoto wadogo, jamani aibu. Mpaka watoto wadogo, acha pombe wewe. Mimi eti. Basi mimi mwenzenu nimeacha pombe. Wenzangu kwamba sasa kama umeacha namna hiyo, tunakupongeza. Sasa kunywa kidogo uagane nayo. Akasema lete, lete. Wakampa. Akanywa. Akanywa. Sasa niongezee kidogo. Wakamwongezea. Tena kidogo. Wakamwongezea. Kidogo kidogo. Wakamwongezea. Akalewa. Alipolewa akasimama akasema, mnanifahamu mimi? Mimi ni mtu maarufu niliyefanyiwa bunge na ukoo wangu. Ni maarufu bunge, bunge, bunge. Mimi nilifanyiwa bunge, mimi fanyiwa bunge. Fanyiwa bunge mimi. Na kwamba tangu siku ile akaendelea kulewa. Akilewa tukisimama, mimi nilifanyiwa bunge. Jamaa zake sasa, huyu mtu vipi? Mbona siku ile alikaa vizuri hivi? Hakutuuliza swali wala nini? Na akakaa ndani ya sasa ndio mwenzetu anasema tumemfanyia bunge sisi. Akasema basi jamani, tusikate tamaa. Huyu mtu tumsaidie, ndugu yetu huyu. Jamaa wale wakasema yeye, sasa tufanye hivi. Huyu mtu tukimpata tena kama yaani amelewa sana, tumpeleke kwa daktari. Yule daktari tumwambie, amwambie hivi, ana mapafu, ili aogope asinywe. Kweli bwana, wakampata. Walipompata ajitambui, akampeleka mpaka kwa daktari. Pale daktari akamsubiri subiri kidogo, akaamka vizuri hivi. Jishtukia kwa daktari. Daktari akampima pima, akampima pima, pima pima, akampima pima. Na wale jamaa kama walikuwa washamwambia hiyo. Akampima pima kifuani hapa, pima pima kifuani. Akamwambia kwa kweli wewe bwana wewe yani unastaajabisha. Kimsingi wewe kwa pombe unayokunywa hiyo umemaliza mapafu, huna mapafu. Wewe ukiendelea kunywa wewe ndio mwisho. Akashtuka. Akapewa pale dawa za uongo uongo zinaitwa placebo, ni madaktari mnazijua. Dawa zilizofanana fanana tu na dawa ambazo si dawa kweli, placebo zile. Pewa pale kameze. Achukua zile kwenda nyumbani kwake. Siku amekaa, nimeharibikiwa hivi mapafu mimi mpaka daktari amenionya hivyo. Basi ya hatari, nisiendelee tena. Siku ya kwanza amekaa ametafakari. Siku ya pili ametafakari. Siku ya tatu ametafakari. Siku ya nne jioni akaondoka, anapunga upepo huko na tishio lile limemtisha, akawa anakwenda akapitia upande ule ule wa kilabuni. Wenzake wakamwona, bwana wewe vipi? Sasa vipi? Mwenzenu huko sifiki tena. Sifiki tena, mambo yameniambia daktari. Wenzake wakamwambia, daktari bwana anakuambia nini? Uwe mambo makubwa. Anaweza kwenda. Wewe njoo basi ukueleze vizuri. Akaenda. Akakaa.
Akasema jamani, daktari amenipima, amesema sina mapafu mimi. Hivi natembea tu mimi sio marehemu mtarajiwa, mimi ni marehemu. Yaani yeye daktari mwenyewe anashangaa kwa nini mimi natembea. Sasa kwamba kweli kama hiyo jambo hilo tatizo kubwa. Kwa hiyo basi kunywa kidogo uagane na ulimwengu. Akasema lete. Akachukua akanywa. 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 Niongezeni kidogo. Wakamwongezea. Kidogo tena kidogo. Wakamwongezea. Tena kidogo. Akalewa. Alipolewa akasimama akasema, mnanifahamu mimi? Mimi ndio mtu ambaye nimefanyiwa bunge na ukoo wangu. Alafu hayo madogo. Ni mtu pekee duniani ninayetembea bila mapafu. Mimi tu. Wengine wote wana mapafu yao. Inzi wana mapafu madogo madogo, nini sungura. Mimi tu mtu wa pekee. Ikawa hapo sasa kilewa, sifa yake ya pili, hana mapafu. Jamaa sasa kwa kweli huyu ameshindikana. Jambo hili ameligeuza kwa sifa. Basi tutafanyaje? Huyu vipi sasa? Kikao akikusaidia, kutishwa na daktari akikusaidia. Jamaa sasa akasema, huyu kipo kituko kimoja kimoja tu, hicho ndio cha mwisho. Tukimfanyia hicho huyu hanywi tena, huyu hanywi tena, huyu hanywi tena. Tufanyeje? Akasema huyu tufanye hivi, akilewa sana siku moja, tukimchukua, angalia amezimia, tumvue nguo, tumfunge sanda, tumpeleke muchwari. Akiamkia muchwari huyu, hata kunywa tena huyu. Jamaa wakakubaliana. Haikupita muda mrefu, ndugu zangu, wakampata siku moja amelewa, ajitambui kabisa kabisa kabisa. Jamaa zake kumvua suruali, kumvua nini, wafunga sanda vizuri tu, wakaenda mpaka mchwari, wakakutana na yule mtunza maiti, kwamba huyu mtu hajafa, huyu hajafa, ila tu ajitambui. Sasa tafadhali usimweke kwenye majokofu ya marehemu wa kweli huko, atakufa kweli huyu, baridi, mweke tu sakafuni hapa, sisi tunataka tu amkie hapa, asinywe tena pombe. Wakamlaza pale, na ule ubaridi ule, akaendelea usingizi mnono. Asubuhi pombe imetoka, akiangalia anakuta maiti na miguu ile nani, ameamka pale alipopiga teke mlango wa mchwari, toka nje na kuambia nakimbia hospitalini pale, watu wanaona yule mtu anachomoka mchwari, watu wengine Yesu atukuzwe, Yesu Nazareti amefufuka. Yeye mwenyewe hana habari, ni mbio nakwambia anapita. Yaani siku ilikuwa fujo hospitalini, wanaotukuza Yesu wengine, wanaoshtuka habari hizi za mtu kutoka mchwari watu wengine. Nakwambia huyo yupo mpaka nyumbani kwake, alipiga teke nyumba yake, nakwambia ndani ana hema. Maana yake nini? Nilikufa. Nakwambia anatetemeka, hata sanda alishindwa kuvua, alishindwa kuvua sanda, anatetemeka. Makubwa. Akakaa ndani. Siku ya kwanza anashindwa kujivua hata ile sanda. Siku ya pili akapata nguvu, akavua akatupa huko, lakini bado hayo yapi? Siku ya tatu, siku ya nne, saa 11 akatoka. Ndugu zangu, akaanza kutembea. Watu wanaangalia hivyo, wanamuogopa.
Hawaelewi kilichotokea. Akapita upande ule wa jamaa zake, wakamuona. Wewe vipi? Sio vipi yaliyotokea mjaona? Akasema tumeona. Kwani ilikuwaje huko visifiki huko? Mimi basi bwana. Mimi basi. Akamwambia wewe njoo tusimulie kidogo bwana. Akaenda ndugu zangu. Akakaa. Akasema mimi mwenzenu nilikufa. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anajua hapa. Mimi pombe basi. Wenzake akamwambia kwa namna hiyo jipongeze kwa sababu umepata uhai wa pili. Kunywa kidogo. Akasema leti. Akanywa. Akanywa. Akasema niongezeni kidogo. Akamwongezea. Kidogo na kidogo. Akamwongezea. Tena kidogo. Akalewa. Alipolewa akasimama akasema, mnanifahamu mimi? Mimi ni mtu niliyofanywa bunge na ukoo wangu. Zaidi ya hayo ni mtu pekee duniani anayetembea bila mapafu. Mimi. Hayo 9. Ya 10, mimi ni mtu niliyefufuka. Tuliofufuka tuko wao wawili, Yesu na mimi. Kwa hiyo mnaposema Yesu alifufuka, niongezeni la mimi. Si ya tatu. Jamaa zake kabisa akasema, kwa kweli tutafanya nini tena? Kile tunachofanya mwenzetu anageuza sifa. Na naendelea huyu. Tufanye nini? Ukawa na mpango, sio tumchape viboko, basi tumchape viboko. Kweli wakamvizia siku moja kumchapa viboko vya kweli, viboko vya kweli. Lakini akaamka akakimbia nyumbani kwake. Mzee mmoja akasema, hapo tumepoteza muda hapa. Huyu atakaa ndani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ataenda kilabuni, ataongezea kwenye sifa. Akamwendea. Akamwambia, huyu kijana, sisi ndio tunapata tabu. Tunaona aibu kuhusu pombe unayokunywa. Tumefanya juhudi ya kwanza kukuita wewe kwenye kikao, tukakuonya. Mwenzetu kageuza akasema bunge. Sisi ndio tuliokwenda kumwambia daktari wao wakuambia kwamba una mapafu ili uogope ndugu zetu, ndugu yetu usinywe tena. Wewe umegeuza, wewe ni mtu pekee duniani usio na mapafu. Wewe mapafu unayo. Tukajaribu ile ya mwisho, uamke mchwari usinywe. Wewe ukufa, wewe ukufa, usijilinganishe na Yesu, ukufa. Sisi tulikupata tu ulipozimia sana na kule wala kulazwa kwenye majokofu makubwa, tulazwa chini tu pale. Usijilinganishe na Yesu wewe. Hujafufuka chochote wewe. Na tulijuzi tumekupiga viboko. Lakini mimi najua wewe utageuza tena hii sifa. Yule mtu akaamka pale akasema, mzee, sikiliza. Sikiliza. Kama mmefanya juhudi hizo zote, msiendelee nazo. Mimi mwenyewe naamua kutokunywa. Mimi mwenyewe naamua kutokunywa. Ndio ikawa dawa. Mtu yule hakunywa tena kwa sababu yeye mwenyewe aliamua. Kwa hiyo wapendwa wangu, mimi namalizia hapo hija ya leo. Tumekaa hapa, nimezungumza, tukaulizana na maswali. Kama usipoamua wewe mwenyewe, haisaidii kitu. Sisi tuna vitu vingi, neno la Mungu sisi vitabu 72 humu. Tunakoma sisi kufanya dhambi. Tunakoma sisi kufanya dhambi pamoja na neno la Mungu. Na humu ndani kuna vitisho, atakayefanya dhambi atachoma moto wa milele. Tunaogopa. Tunaogopa.
Watu wengine wanasema kama kuna moto huko itakuwa heri, tunaota moto nchi za baridi hizi. Eti watu wanapuuza. Kukiwa na moto watu wafanya kazi ya kuota moto. Kukiwa na baridi watu wa nchi za joto sema huko tutakuwa safi, joto la dunia. Unaona? Hatuogopi. Tuna sheria sisi. Utawani huko nakwambia, mtawa akifanya hivi anafukuzwa, akifanya hivi anafanya hivi. Mnaogopa? Mapadre tuna vito. Yaani maaskofu walitoa wakatufanya kitabu kinaitwa Vademecum. Nani anacho? Mapadre nani? Vademecum. Maaskofu sijui wanayo habari. Vademecum hakuna. Yaani Vademecum ilikuwa ni kijitabu kilichotoa baraza la maaskofu, padre atembee nacho. Mimi sijanunua wala sina. Unaona? Kwa hiyo kazi bure. Tuna kitabu cha sheria ya kanisa, ndani yake kuna sheria 1752. Nani anajali? Sasa ndugu zangu, retreat kila mwaka tunaenda. Kila mwaka padre anakuja hivi, anakuja mfupi, anakuja na mrefu, anakuja na nani? Napita. Hija hii nafikiri ile sio ya kwanza wala ya mwisho. Tutamaliza hapo, tutapanda magari yetu, tunaenda zetu. Unaona? Tunaendelea ile ile kwenda kujisifu. Mpaka tuamue wenyewe. Mapadre tuamue wenyewe kwamba hayo wananiambia watu wananikemea kwenye vitabu, mimi mwenyewe naamua kubadilika. Kama ni katekista hivyo hivyo, kama ni mseminari hivyo hivyo, kama ni shemasi hivyo hivyo, sisi wenyewe. Na ni mwito mkubwa kabisa wakati wa Kwaresma, sisi wenyewe kuamua. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kweli na udhalili wa kila namna, lakini kwa sisi wenyewe kuamua tunaweza kurudi na ari mpya, tukaenda kufanya kazi ya kueleweka. Na kama watu hawatuelewi, tunakwenda kwa mama yule, acha kusikiliza maneno ya watu, tufanye kazi ya nani? Ndio hivyo. Na kama tukifanya hivyo, bila shaka mimi naamini kabisa tukifanya hivyo sisi hatutagaagaa na upwa tukala wali mkavu. Tukifanya hivyo sisi kweli tutachumia juani, lakini tutalia wapi? Na haya yanayotokea haya yako chini ya uvungu. Mtaka cha uvunguni sharti. Tumsifu Yesu.